Tumewaiteni hapa kwa jambo moja. Pamoja na jambo hilo la kukabidhi vibanda vilivyoungua, lakini ni pamoja na kuongea na nyie. Swala ambalo mimi napenda kuongelea ni katika ulipaji wa kodi. Ndugu zangu, kama mwenyekiti wa wafanyabiashara alivyotamka, sisi Chama cha Mapinduzi huwa tuna kodi tofauti. Kwa sababu ya wananchi wetu tunaweka kodi ndogo ili na nyewe wananchi mfaidi. Lakini kati yenu, baadhi yenu hatulipi kodi kwa wakati, tunaenda nje ya utaratibu wa mkataba wetu. Hii ni changamoto kwa sisi viongozi, kwa sababu nyie wafanyabiashara mmejaza mikataba. Hatupaswi sisi viongozi kuwa tunawafuata, tunawakumbusha kulipa kodi yenu kwa wakati. Kwa hiyo niwaombeni sana tujitahidi tulipe kodi zetu kwa wakati. Na sisi Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kazi na uchumi. Kwa hiyo ndio maana sisi kama UWT wilaya Njombe tumeanzisha miradi mingi sana ili tuweze kuinua uchumi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baadhi yenu mnatukwamisha, hamlipi kodi zenu kwa wakati, mnatupa usumbufu wa kuwafuatilia. Unakuta mkataba ni mwezi mmoja mpaka mitatu, lakini unakuta mtu ana mwaka mzima hajalipa. Hii siyo sahihi. Tusisumbuane, kila mtu anajua wajibu wenu. Hakikisheni kila mtu anasimama kwenye biashara yake. Sisi hatupendi tuanze kufungiana vibanda kwa sababu hujalipa kodi. Sisi tunachotaka wafanyabiashara muwe huru na biashara zenu, lakini baadhi yenu mnachelewesha kodi yetu, mnasababisha sasa malengo yetu yasiende kwa wakati. Kwa hiyo niwaombeni sana tujali mikataba yetu ili kila mtu afanye kazi yake vizuri.